Karibu msikilizaji katika sehemu ya 5 ya simulizi yetu tamu inayokwenda kwa jina la XIOMARA anatafutwa. Katika sehemu ya 4 tulikuwa tumeishia pale ambapo Don Miller alikuwa na kikosi chake walikuwa wanapanga mipango ya kwenda kumtafuta XIOMARA katika msitu wa Banda. Well, kama ni hivyo tutaingia kupitia upande wa mji wa Gomio. Kama ambavyo mnaona, kupita huku ni rahisi sana kuliko kupita kwenye banda msitu wa Banda wenyewe. Ina maana sio Banda tena. Daniela kama ameuliza. Naona itakuwa hivyo. Hata hivyo tutagawana timu. Romi, unaijua ramani kwa kiasi chake na nishawahi kukufundisha, kwa hiyo wewe utaongozana na wenzako watano. Mtapitia Banda Road na sisi tutapita Gomio. Kisha tutaweka kituo Bandalini katika eneo la Mtoni, sawa? Rose alisema huku akiwa anamtazama Don Miller. Tabasamu katika uso wa Don Miller lilijionyesha vyema. Aliamini kwamba anakwenda kumpata XIOMARA na kutengeneza mkwanja mrefu sana. Alimfahamu Rose ni mtu ambaye alikuwa anaijua ramani kupitiliza na hata uelekezaji wake yeye ulikuwa ni wa kueleweka kuliko ambavyo yeye angefanya, na ndio maana alimkabidhi ramani. Sasa basi sisi tutakutana hapa, yani baada ya nyinyi kukamilisha mission au hata kama msipokamilisha, zingatieni kwamba saa 10 usiku tunakutana kwenye hii point hapa. Namna ya kupata taarifa kila mmoja anajua, kwa hiyo na imani kila kitu kitaenda sawa. Rosie alionyesha point na wasichana walitazama. Natumaini tumeelewana katika hili. Ya, ndio. Basi poa. Kama mmemwelewa Rosie, naomba tuanze safari. Hakikisheni kwamba kama kuna mtu ambaye amesimama mbele yako na haumjui ni nani, basi fyatua risasi. Yaani ua, tuondokeni. Don Miller alisema. Kilichofuata ni vijana kupanda katika gari na kuanza safari rasmi kuelekea katika msitu wa Banda. Msitu ambao miezi 4 iliyopita walimpoteza Telesia, lakini hivi sasa wanarudi huku akiwa na Don Miller mwenyewe. Lengo ni kumkamata XIOMARA. Kilichotokea huko msikilizaji, basi tuende pamoja katika sehemu ya 5 utajua. Samdafundo mtunzi director wenu kutoka Simulizi Mix na ambaye nakusimulia. YouTube channel Simulizi Mix, Android application S Mix App, WhatsApp ni 0677 062 012. Acha burudani iendelee. Kina XIOMARA alikuwa ametoka nje, lakini kila mmoja alikuwa akimtizama Farida huku akiwa anamshangaa mno kwa kana kwamba ni mtu ambaye alikuwa ni wa tofauti hivi. Zoezi la tambiko lilisimamishwa kwa muda. Ilikuwa ni mila kwamba mama hatakiwi kuona ama kujua sehemu ambayo kitovu cha mtoto wake kimezikwa, hivyo ilitakiwa Farida arudishwe ndani. Huku tuko ndani ya msitu ya Banda, msikilizaji. Mkarashidi alimtazama mume wake kisha akamepeleka macho kwa mkunga ambaye aliomba radhi kufuatia kutokea kwa tukio lile, huku akijirudi kwa hakumwambia Farida ni kipi na kipi ambacho alikuwa anatakiwa asikifanye wakati ambao tambiko likiendelea. Walimuelewa, ilibidi mke wa Rashidi na mume wake wasogee pembeni kuteta jambo hivi. Mkunga alikuwa ni kama mtu ambaye alikuwa amekaa na Farida kwa muda mrefu. Alisogea hadi sehemu ambayo Farida na XIOMARA walikuwepo, kisha akawa amewavuta kwa pembeni kama mita 4 hivi kutoka eneo la tambiko, akasema kwa sauti ya chini hivi, kwa nini umemtoa huyu nje? Anamtaka mtoto wake. Namuonea sana huruma rafiki yangu. XIOMARA alizungumza. Mbona mnakuwa hivyo sasa? Tupo tayari hata kuondoka leo leo. Tupeni mtoto. XIOMARA alisema. Kama mtaka sisi tuondoke, tutaondoka, tupeni tu mtoto. Farida alikuwa ameanza kuzungumza kwa upole, lakini baadaye alipaisha sauti, kitu ambacho kilifanya azibwe mdomo na mkunga akasema, hebu njoo ndani kwanza. Akawarudisha ndani kwa kuwavuta. Alipofika ndani hakuwa na kingine ambacho alikuwa amewaambia zaidi ya kuwataka watulie ili muda wa tambiko litakapoisha watakabidhiwa mtoto wao, na huo ndio muda ambao wangeweza kutumia ikiwa kama sehemu ya kuondoka na mtoto. Mmekurupuka sana kutoka nje hata kama mnadai mtoto wenu, mkunga alisema kwa jazba, alichukizwa na kitendo kile. Damu yangu hawezi kunipangia namna ya kumlea. Iwe nimevunja miiko ama nimefanya nini, lakini ninachotaka ni mtoto wangu, Farida alisisitiza. Aliongea huku akiwa anatetemeka mno. Kikawaida siku ya leo mtoto atalala kwako, atanyonya na kushiba, kisha asubuhi watakuja kumchukua. Sasa utachagua mwenyewe kama utie fujo sasa hivi ili umkose mtoto wako ama usubiri arudishwe na hapo upange safari ya kutoroka, alisema mkunga. Jambo ambalo lilikuwa likiendelea na jinsi ambavyo Farida alikuwa akikosa amani limnyima uhuru mkunga. Hakupenda katika nafsi yake, lakini angefanyaje kama kijiji ndio kilikuwa kimeamua na mfalme alikuwa anahitaji mrithi. Licha hivyo aliona anapaswa kumwambia ukweli mama wa mtoto ili maamuzi yabakie kwake. Kama kuondoka na mtoto wakati wa tambiko, jambo ambalo lilikuwa ni gumu mno, ama kusubiri hadi mtoto arudishwe kisha wajipange na usiku waondoke. Kwa hiyo zile ambazo mnasema mama hatakiwi kutoka nje, sijui matambiko ndo manini hayo, alisema XIOMARA. Kuna masharti yake. Kama hivi ambavyo amevunja hapa, basi anatakiwa apigwe fimbo. Lakini kwa yeye nitabeba mimi adhabu hii hapa. Nitawaambia hakuwa anajua lolote lile, alisema mkunga. Sawa, tuahidi kwenye kutoroka na mtoto ni kwamba hakutakuwa na ulinzi.
Kama kawaida ulinzi utakuwepo, lakini Jamara anafahamu njia ya kuwapitisha hadi mnafika mtoni ambako huko mtaondoka zenu. Mto ule wa banda ambapo umepakana na Gomio? Xiomara aliuliza tena. Xiomara aliwahi kufika katika eneo hili na mto ambao umepakana na Gomio ambako kulikuwa kuna kituo cha biashara. Watu walikuwa wakivuka mara kwa mara. Hata ungelifika saa 7 usiku basi ungeweza kuvushwa kisha ungeingia mji wa Gomio na baada ya hapo ungechagua mwenyewe uende ukaishi wapi. Naam, ndio wenye. Kabla hata mkunga hajamaliza kuzungumza aliingia mke wa Rashid. Alikuwa amehisi kama kulikuwa kuna jambo ambalo lilikuwa likiendelea hivi na ndio ilikuwa ni sababu ya kuwa pale. Mnaongea nini muda wote hadi watu wanakusubiri uende ukafukia kitovu? Aliuliza mke wa Rashid. Hapana Malkia, ni tumbo tu lilikuwa linamuuma. Ni tumbo, alisema mkunga huku akiwa na wasiwasi. Mke wa Rashid alimtazama Xiomara kisha akapeleka macho kwa Farida akasema, una adhabu yako inakusubiri hapo nje. Alisema kwa jazba hivi, jicho kali alimkata Farida. Hapana Malkia, hapana. Adhabu nipe mimi, nipeni mimi sio huyo. Mkunga alisema huku anapiga magoti. Kwa nini ametoka nje wakati aliambiwa kabisa kwamba hakuna kutoka? Nimetoka kuongea naye, anasema aliposikia mtoto wake akilia, alitaka kumnyonyesha na ndio maana alitoka. Mkunga hakuacha kuivaa siri. Hawa leo naomba wasilale sehemu moja. Xiomara utarudi kwako, sawa? Kuna nini? Xiomara kauliza, lakini alifinywa na mkunga kama ishara ya kumtaka akae kimya. Nimeshasema, halafu mkunga, twende nje kwanza tukaendelea na zoezi. Sawa, nakuja Malkia. Mkunga alisema kisha kama ameongozana kutoka nje huku akimwacha Xiomara akiwa na Farida mahali pale. Kutenganishwa kwao ni kama kulitaka kuwakwamisha mpango wao ambao walikuwa wameshaupanga. Xiomara alitazama kulia na kushoto. Kwa bahati nzuri alikutana na kombe likiwa liko juu ya meza ambapo pia kulikuwa kuna karatasi. Akasogea na kuchukua vyote viwili akarudi tena sehemu ambayo alikuwa amekaa mwanzo. Unataka kufanyaje? Nataka kucholea hapa. Kuna hizi pembe tatu muhimu sana ambazo unatakiwa kuchagua. Alisema Xiomara kisha kama amechora pembe tatu huku akiwa anazipa herufi za awali, yani A, B, C. Kisha akasema herufi A au pembe A maana yake ni kwamba tunatakiwa kwenda Hahoe kwa mara nyingine tena, na mpaka tunafika huko tutakuwa tumechoka haswa, ila haitakuwa safari ya siku mbili wala tatu. Na endapo tukienda huko tambua kwamba kama sio Rozi basi Don Mila atatutafuta na kutaka kutuua. Aliweka kituo akamtazama Farida. Kinywa cha Farida kitengeneza mate kisha koo likaruhusu mate yale kupita hadi katika utumbo ambako huko yalifanya kazi nyingine ikiwa ni kuweka mwili sawa. Akasema, kwani Rozi na Don Mila wameungana? Sina hakika sana, ila twende kwenye B hapa ambayo ni hii hapa. Xiomara alionyesha pembe B kisha akawa ameendelea. Gomio, mji wa kikatili na biashara, lakini mara nyingi umekuwa ukiingiliwa na watu wa msituni ambao ni hawa wa kabila hili na kabila jingine ambalo liko upande wa pili wa msitu. Wakiingia huko wanaua na kila siku taarifa za kifo zinasikika. Aliweka kituo na kudondokea kwenye pembe C. Katika kituo hichi alionekana kufikiria jambo kwa kitambo kidogo, akabana mdomo wake na chini kisha akasema, kubakia hapa katika ufalme wa Rishan kisha kuwapa mtoto nasi tukaishi maisha ya amani. Turudi katika A. Sipo tayari kwenda Gomio wala kubaki hapa na kumpoteza mtoto wangu. Anahitaji maisha yangu moja kwa moja. Sawa. Na kuhusu Haoe ni kwamba tunaenda kwa Don Mila ama kuanzisha maisha yetu. Tunaenda kuanzisha maisha yetu, ila iwe uswahilini kabisa ise, tuishi huko na tufanye biashara, tusahau kabisa kuhusu Don Mila. Okay, nimekuelewa. Si unaijua ile saini yetu ya kupeana habari? Aliuliza Xiomara. Ilikuwa ni kawaida yao wakati wakiwa hapo kwa Don Mila kupiga mruzi mkubwa ambao ungelia kama bomu la nyuklia linapotoka katika mtambo. Hivyo kila mmoja katika kundi la Don Mila alikuwa anafahamu nini kinaendelea pindi anapokuwa anapeana ishara hii. Leo hii Xiomara alikuwa anataka kuitumia kwa lengo la kuondoka katika falme ya Rishan. Aliona kwa kuwa mke wa Rashidi alikuwa amewatenganisha, basi hadi hana budi kutumia mbinu hii. Nitakuwa nipo kwenye mti mkubwa karibu na mtoni. Wewe ukisikilizia mluzi, fahamu kabisa kwamba tayari nimeshafika pale. Cha kufanya, chukua mtoto, halafu ingia moja kwa moja katika jukumu la kukimbia, tukutane pale. Si ule mti ambao watu huanika nguo zao kwa pembeni? Ndio, sawa, hakuna shida. Farida alisema. Walizungumza mambo mengi, walikuwa wamepanga mambo mengi hadi pale ambapo mtoto amerudishwa. Farida alimbeba mwanae na kumtizama. Mtoto alikuwa na chale kila sehemu ya mwili wake. Ilibidi amuulize mkunga imekuwaje hadi mtoto amerudi akiwa na chale nyingi licha ya kuwa na siku moja tu katika uso wa dunia. Hii ni dawa, wanamlinda mtoto na magonjwa. Kwa hiyo mwanangu hataugua. Inategemea. Jamani, ngoja mimi niwaache.
XIOMARA alisema kisha kama ameondoka mara pale huku akiwa anawaacha wao wakiendelea kuzungumza. Kuondoka kwake hakwenda nyumbani bali alikuwa amekwenda kwa Jamara. Akamuelezea kila kitu hadi mpango wao kutoroka. Tamaa ikamwingia Jamara, akatamani kwenda kuishi mjini na kina XIOMARA. Nitaondoa lakini niahidini kwamba tutaondoka sote, aliuliza Jamara. Kama ukiwa tayari tutaondoka. Basi usijali, niko tayari na nitakuelekeza vizuri kabisa. Hakuna mtu ambaye ataweza kutukamata hata mara moja, alisema Jamara huku akiwa na tabasamu mno. Alitamani kwenda kuona mji wa Haoe, maana tangu azaliwe hakuweza kufika zaidi ya kuona tu kwa mbali pindi anapokuwa ameenda mtoni majira ya usiku. Kama ungebahatika kufika mtoni majira ya usiku, basi ungeona taa zikiwa zinawaka kwa mbali. Hapo ndipo palikuwa makazi ya watu wengi, makazi ya Hahoe Town. Basi bwana, majira ya saa 7 usiku kwenye nyumba ambayo Farida yupo, bado alikuwa hajalala huku akimtazama mtoto wake. Ghafla masikio yake yakapitisha sauti ya mluzi. Akatambua kwamba mluzi huu ulikuwa ni ishara ya yeye kuanza safari. Kwa haraka mno alijiamsha kisha akamwamsha mkunga na kumwaga. Kwa makini sana, najua Rashid atakutafuta ili akuue hata kabla ya kuondoka hapa msituni. Kwa nini tusiende wote? Nenda wewe, pambania maisha ya mtoto wako. Pambana hadi hatua ya mwisho, mkunga alisisitiza. Farida aliwaza kidogo akamtazama mtoto wake kisha huyo akaondoka zake nje huko akiwa na mtoto. Kusikia kwa mluzi hakutaka kujiuliza mara mbili mbili wala haikujalisha ni nani ambaye alikuwa amepiga mluzi ule, lakini kwake alichokuwa anakihitaji ilikuwa ni kukimbia na mtoto wake. Maskini Farida hakujua wala kutambua kwamba mluzi huu ulipigwa na Daniela ambaye alikuwa amefika kando ya mto huku akiwa ameongozana na kikosi cha Don Mila. Hakikisheni kwamba kila mmoja anakuwa tayari na eneo ambalo alama ipo ni hapa, Don Mila alisema kuonyesha eneo husika. Nimeona moto upande ule kule, Brian alisema huku akiwa ananyoosha mkono upande wa kulia. Kila mmoja alipeleka jicho lake, wakaweka tabasamu na kuamini kwa tayari mpango wao ulikuwa umeanza kukamilika. Baada ya kutazama kwa sekunde kadhaa, wakarudisha macho katika ramani ili kutazama eneo ambalo alama ilikuwa inaonekana. Macho ya Rosi kwa haraka sana yakasoma na kungamua ni wapi apite ili kufika kwa haraka. Mimi Daniela, naomba tuingie kushoto, nimeona kama kuna mti uko pale hivi vile. Aliweka kituo na kunyosha mkono katika eneo ambalo aliona mti mkubwa hivi, akaendelea. Akina Lomi wamejibu kwa mluzi? Akauliza Rosi. Hapana, ila nahisi kama hawajasikia hivi, Daniela alijibu. Kuna haja ya kurudia kupiga tena? No, hakuna, kwa sababu tunaweza kujigawanya tena, Rosi alisema, na kilichofuata ni wao kujigawanya kwa lengo la kuingia katika farume ya Rishani ili kumchukua XIOMARA kama ambavyo walikuwa wamepanga. Wakati hawa wakiwa na panga, ndio muda ambao XIOMARA alikuwa ameamka, kisha akawa ameenda kugongea Jamara na aliamka pia. Hakuna kingine ambacho kilikuwa mbele yao zaidi ya kuanza safari ya kuondoka. Kwa nini sasa hivi? Akauliza Jamara. Ndio nataka kuondoka muda huu. Si umejiandaa kwa kila kitu? Ndio, ila japo naogopa. Usiogope, nipo kwa ajili yako. Acha tuanze sasa, alisema XIOMARA, kisha akawa amepiga mluzi kwa lengo la kumshtua Farida ili naye pia aanze safari rasmi. Ingawa alikuwa ametoka nje ya makubaliano, ila alitaka waweze kufika wote katika eneo lile na sio wao kuwahi kisha Farida akachelewa. Farida mara baada ya kutoka nje, masikio yake yalipitisha sauti ya pili ya mluzi. Mbona akajiambia kwamba wenzake walikuwa wakimsubiri kwa hamu. Alikuwa anatakiwa kuwahi eneo la tukio kwa haraka sana, haraka hali ya juu. Alimweka saa mtoto wake kisha kama ameondoka katika eneo alilokuwepo kwa ajili ya kuelekea kule mtoni katika ule mti. Asijue kwamba miluzi ambayo ilikuwa imepigwa ni miwili na watu wawili tofauti. Alipiga hatua za nusu kukimbia nusu kutembea huku akiwa anageuka nyuma, wasiwasi ukimzidi. Akasimama kwa sekunde hivi. Ukiwa na wasiwasi simama kisha shusha pumzi kwa nguvu halafu anza tena kukimbia, sawa? Alikumbuka kauli ya Don Mila kipindi akiwa mtoto, siku ambayo alipewa mafunzo namna ya kuwakimbia maadui. Siku hiyo aliamua kutumia hii mbinu. Alitembea kwa uharaka mno na dakika 10 mbele alifika katika ile eneo, lakini alipotazama vizuri aliona watu wawili wakiwa wamesimama. Mikononi mwao walikuwa wameshika bastola. Kutokana na mbalamwezi kuzama na kuchomoza kwa maringo, alishindwa kutambua vizuri wale ni akina nani. Aliita, XIOMARA. Kimya kilifuatia. Hata alipokuwa ameita mara ya pili bado kimya kilifuatia. Wasiwasi ukampanda. Macho akarudisha nyuma kutazama, aliona kama kuna watu kutoka mita 100 wakiwa wameshika mishale ya moto. Ubongo wake ulitafsiri kile ambacho alikuwa anakiona. Akina Rashidi itakuwa amejua kwamba anataka kutoroka sio bure. Nifanyaje sasa? Akawaza, lakini ghafla sauti ya mtoto kulia ikasikika. XIOMARA, acha masiara basi.
Tuondokeni, alisema huku akiwa na hasira mno, lakini watu wale walizidi kumfuata tu kwa wakiwa wanatembea taratibu, ni kama walikuwa wamejiamini kweli kweli. Waliposogea karibu yake ndio alijua kuwa hakuwa ni kina Xiomara bali ni Daniela akiwa na Rosie walikuwa kwa mahala pale. Alianza kurudi kinyume nyume, alishtuka akishikwa mkono kisha kama amevutwa msituni. Hakujua ni nani ambaye alikuwa amemvuta, lakini alivutwa kwa nguvu mno, alimanusura amdondoshe mtoto kisha kazibwa mdomo. Kiza kilizidi kummeza Farida hadi alipokuwa amepotea msituni moja kwa moja. Alijiuliza ni nani ambaye alikuwa amemziba mdomo na pua yake ikanusa harufu kwa wepesi. Alipata kufahamu kwamba hakuwa mwingine bali ni Xiomara. Alitambua harufu yake, alitambua vumba ambalo alikuwa nalo shoga yake huyo. Kaa kimya, nahisi kama Don Mila amekuja hapa, Xiomara alisema kwa kumtazama Farida ambaye aliendelea kumziba mdomo. Kisha alihamisha macho yake kumtazama Jamara ambaye alikuwa akihema mno. Hawa watu ndio walifanya sisi tukaingia hapa. Niambie kuna njia nyingine tofauti ya kupitia huko mtoni? Akauliza Xiomara. Jamara alikaa kimya huko akiwa anafikiria nini cha kujibu. Kichwa chake kikachakata kila aina ya miswada. Mwisho bunge la maamuzi likafika mwafaka kwamba kama wanataka kuokoa maisha yao njia ni moja tu. Tuingie upande wa pili katika kabila la Shiro, Jamara alijibu. Kwa nini? Wala na ugomvi na sisi. Ni rahisi kwamba hakuna mtu ambaye anaweza kuingia. Pia hata wao pia ambao wanatutafuta sidhani kabisa kama wanaweza kuingia. Ndio hao upe. Farida ambaye alikuwa amepewa uhuru wa kuachiwa mdomo alikuwa anataka kuzungumza, lakini alisita mara baada ya kuona akina Daniela wakiwa na koki bunduki zao vizuri kwa ajili ya kutupa risasi katika eneo lile. Ilibidi wapige kimya ili kusikiliza zaidi. Akina Rosie walikuwa wamejiandaa kurusha risasi, lakini kabla ya kutupa risasi tochi kubwa ikamulika katika eneo walipo. Tochi hii ilishikwa na Priana ambaye alijitokeza nyuma yao kisha kaita. Rosie, sema. Mbona mmesimama kwa muda, kuna nini? Farida yu. Hakumaliza kuzungumza Rosie, sauti ya kichanga ikasikika kwa sekunde kama mbili hivi kisha ikapotea. She will be there. Akimaanisha kwamba atakuwa hapo. Rosie alisema huku akiwa anamtizama Priana ambaye alikuwa amefika mahala pale. Walitazamana kama watu ambao walikuwa wakifikiria jambo hivi. Pindi mwanga wa tochi ulipokuwa umetoa katika nyasi, damu nyingi zikaonekanika ikiwa imeweka michirizi ya kuingia msituni. Daniela alinama na kuigusa damu kwa kidole na kunusa kwa pua yake, ikawa imempa majibu. Inaonyesha anavuja damu. Ya huyu ni Farida huyo. Alikuwa na mimba nadhani atakuwa amejifungua. Rosie alisema. Ongea na Doni, mwambie kwamba tumemuona, tunafanyaje? Priana alisema. Kidole cha mkono wa kulia wa Daniela kiligusa katika wireless microphone, kisha alikaa kimya kidogo. Sauti upande wa pili ikasikika. Mmefanikiwa? Ndio tumeona. Ila wapo msituni, tufyatue risasi. Do it now. Akimaanisha kama fanya hivyo sasa hivi. Don Mila alisema na sauti yake ikatoweka. Kwa kuwa ilikuwa ni usiku tena msituni, sauti zao zilipenya vyema katika masikio ya Xiomara, naye alitoa amri kwa kusema, "Let's go," akimaanisha kwamba tuondoke. Japokuwa hakukuwa na makubaliano maalum juu ya wapi wanatakiwa kwenda, lakini Xiomara alimbeba mtoto kisha Jamara kaongoza njia. Safari kaanzia hapa, huku nyuma mirindimo ya risasi ikisikika. Walihitaji kunusuru maisha yao pamoja na maisha ya mtoto. Sehemu ya kujificha hawakuona, sababu katika eneo la bandari kulikuwa na timu ya Don Mila ambayo ilikuwa imetanda kila sehemu, huku mitutu ikisikika. Wazo ambalo lilikuwa nalo Jamara ndilo ambalo liliongoza, ambapo walianza kupandisha kilima kuelekea upande wa pili ambao kulikuwa na kabila la Shiro. Kabila hili walikuwa ni mahasimu wakubwa wa kabila la Lishan. Kila walipokuwa wanakutana basi vita iliwaka, kitu ambacho kilifanya kuwekeana mipaka. Mpaka mkuu ambao ulikuwa unawatenganisha ni barabara. Wakati kabila la Lishan wakiwa kwa upande wa kushoto, kabila la Shiro walikuwa kwa upande wa kulia. Pindi moja hapo angekiuka kwa kumwingilia mwenzake, basi moto ambao ungeliwashwa hapo usingelisimlika hata kidogo. Kihistoria inaonyesha kwamba makabila haya uzao wao ni mmoja, lakini kutokana na tamaa ya kutaka kutawala eneo la msitu ndipo wakatengana. Mwaka 1898 mfalme aliyejulikana kwa jina la David Nomi Rishan alikuwa anataka kupinduliwa na msaidizi wake Jumpo Zipo Nyingi, ambaye baadaye alienda mafichoni akiwa na mke wake mara baada ya kushindwa kumpindua mfalme. Akiwa mafichoni, Zipo Nyingi alihakikisha kwamba anateka kila magari ambayo alikuwa anapita katika eneo la msitu, kisha anaua wanaume na kubakiwa na wanawake. Baada ya muda wanawake wote aliwapa mimba. Walipozaliana ndipo kikosi chake kikaundwa, akawa na familia kubwa. Familia ambayo ilijazwa sumu kwamba waliwahi kufukuzwa na kabila la Lishan. Hivyo kwa namna yote ile wale sio sehemu ya ndugu yao na wanapaswa kuwaua.
Jambo hili ndilo ambalo ulikuwa ni mwanzo wa vita kati ya makabila haya mawili, ambapo baadaye kila kizazi kilipokuja kilirithi vita, vikaendesha mauaji. Lakini ilipofika mwaka 2007 waliwekeana mipaka kwamba hakuna mtu kuingilia mipaka ya mwenzake. Kila mmoja atawale upande wake, endapo kama akitokea mmoja akavunja sheria basi hakuna ambacho kingefuata kwake zaidi ya kifo. Ambapo wapo waliouawa na Mfalme Rashidi kwa kiwa anatokea katika falme ya Shiro, na wapo ambao waliuawa na mfalme wa Shilo ambaye alikuwa anaitwa Kinanda Kimo. Haikujalisha alikwenda kufanya nini, saa ngapi ama ilikuwaje, hata wale ambao walikuwa ni wajumbe basi cha moto alikiona. Kinanda Kimo alikuwa ni mjukuu wa Jumpo Zipo Nyingi, akiwa katika uzao wa mfalme wa tatu kuongoza kabila la Shilo. Alikulia katika vita, alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walijua kurusha mishale bila hata ya kutazama mtu yuko wapi. Kwake angenusa harufu kisha akaruhusu mkono wake kushika vyema upinde na kuachia. Baada ya hapo asingepatikana mtu wa kupona. Don Mila akiwa na baadhi ya wasichana alisimama pembezoni mwa mto akiwa anatizama upande ambao aliona kukiwa kuna mishale ya moto. Haraka alitoa kifaa chake cha kutazama eneo ambalo Xiomara alikuwepo. Point ilionyesha akiwa anakimbia kwa kasi mno kuelekea upande wa barabarani. Haraka alitoa simu yake ya mfukoni kisha akawa ametafuta namba ya Romi ambaye alikuwa yuko upande wa pili wa barabara. Kama akitokea banda alipiga baada ya kuipata. Hey, do you hear me? Akimaanisha kwamba unanisikia? Yes Don. Just talk to me. Akimaanisha kwamba ndio Don. Niambie. Inaonekana anakuja upande wako. Nani? Xiomara. Rudi katika gari, angalia kifaa chako kwa haraka sana, alafu uwe makini na waambie watu wengine pia. Don alisema kisha kama amekata simu. Akarudisha macho katika kifaa ambacho ni kama rada ambayo ilikuwa inamuongoza kumjuza wapi Xiomara yupo. Aliona akiwa anaelekea barabarani. Akataka kupiga hatua lakini alishangaa katikati ya msitu kukiwa na risasi. Risasi hizi ilikuwa ni matokeo ya mchuano mkali baina ya Daniela na Rashid ambaye alikuwa yuko mara pale na vikosi vyake. Rashid hakuwa tayari kuona anampoteza mtoto ambaye alimgharamikia kwa hali na mali kuanzia katika kunusuru uhai wa mama yake na wa mtoto. Hivyo kwake alikuwa anahitaji kumpata kwanza mtoto, mambo mengine yangefuatia. Lakini katika jitihada hizi ndipo alipokutana na wazee wa kazi. Alikutana na wasichana zaidi ya 4 ambao walimzunguka kikosi chao kisha waliwaweka katikati. Risasi zilimiminwa kwa kila kijana ama askari wa Rashid. Walikufa kama kuku wanaougua vitoga kisha wasipate dawa. Ndani ya dakika 4 tayari Rashid alikuwa amepoteza vijana wote isipokuwa yeye ndo alikuwa amebakia. Xiomara yuko wapi? Rose aliuliza huku akiwa amemweka chini ya ulinzi Rashid. Bunduki aliyokuwa ameshika mkononi alimlekeshea kichwani. Ninyi ni akina nani? Akauliza Rashid. Wakati maswali yao yakiwa yanaendelea, Daniela alisogelea pembeni mara baada ya kuhisi wireless microphone ambazo alikuwa amevaa zikiwa zinaongea. Alipiga hatua 2 3 kisha akasimama. What's up Don? Akimwonyesha kwamba inakuwaje Don? What are you? Akimwonyesha kwamba mpo wapi? Kuna boya tumemkamata hapa ndo tunamuulizia ni wapi Xiomara yupo. Muue kisha tukutane upande wa pili wa barabara muda huu. Sauti kutoka upande wa pili ikasikika kisha likapotea. Daniela akamtazama Rose ambaye alikuwa ameendelea kumuuliza maswali Rashid kisha akasema, mpeleke kuzimu. Sauti ile iliambatana na mlio wa risasi mbili ambazo zilitua katika kichwa cha Rashid. Pa pa, maskini Rashid, safari yake ya uhai ndipo ilipoishia hapa. Hakuweza tena kuendelea na uzima wa milele. Tamaa yake ya kutaka akina Xiomara wasiondoke katika eneo lile ilimpelekea mauti. Walimuua kisha walikusanya miili yao na kuweka pamoja. Tunafanyaje? Daniela akauliza. Kasemaje Don? Wanaelekea upande wa pili wa msitu. Okay, pindua shilingi na sisi tuhamie huko. Sidhani kabisa kama tunapaswa kulaza damu nao. Rosie alizungumza kisha kama watizama wenzake ambao walijipongeza kwa kile ambacho walikuwa wamekifanya, kisha hao waliondoka zao kuelekea katika gari ambako wangepanda na kuanza safari huku wakinyosha na barabara. Wakiwa bado ndani ya msitu, akina Xiomara wakaendelea kukimbia, lakini Farida alionekanika kuchoka mno. Mwili wake ulipoteza nguvu, akajikuta akiwa anadondoka chini. Farida, Xiomara ambaye alikuwa yuko mbele yake, ilimbidi asimame kisha arudi nyuma ili kumtizama rafiki yake. Jamara naye alisimama na kurudi nyuma ili kumsaidia Xiomara. Jikaze, tunakaribia kufika upande wa pili. No, siwezi Xiomara. Siwezi, unajua kama nimejaribu sana kujitetea lakini nimeshindwa. Kimbia tu na mwanangu. No, hutakiwi kufanya hivyo. Listen, you are a winner in this field battle. Just wake up then let's go. Akamwambia kama nisikilize, wewe ni mshindi katika uwanja wa vita. Hebu amka na tukimbie. Xiomara akasema kwa kana mkabidhi mtoto Jamara kisha akamnyanyua Farida. Umesahau kipindi tuko wadogo, unakumbuka ile siku? Xiomara akasema bila hata kutaja siku yenyewe huku akimnyanyua Farida. Licha ya kunyanyuliwa lakini bado nguvu zilimwishia.
Msumari katika kichwa chake ulikuwa unazidi kumchanganya na kumsababishia maumivu kuliko hata yeye yale ambayo alikuwa akiyasikia katika sehemu za siri. Damu hazikuacha kumvuja kila dakika. Niache Xiomara, niache, nenda kapambane na mtoto wangu. Farida hakuacha kumsisitiza rafiki yake. Ningekuwa mtu wa kukuacha basi ningekuacha tangu siku ya kwanza. Tunatakiwa kuondoka. Kabla hata Xiomara hajamalizia kuzungumza, upande wa pili asikika sauti ya Don Miller ikisema, "Zero distance, turn right side, fire!" Mita 0, geuka upande wa kulia kisha ripweni. Xiomara alijua sauti kama hii ilikuwa inaashiria nini. Alikumbuka siku za utoto wake wakati akiwa anapewa mafunzo ya shabaha. Akameza funda la mate kisha akasema, "Lala chini." Sauti hii iliambatana na risasi kama 40 ambazo zilindima kwa fujo mno. Bahati nzuri ya kupatikana ambaye ilikuwa imemzuru mtu yote kati yao. Kimya kilifuata kwa muda huku walengaji wakisikilizia kama sauti zitafuatia ama la. Inaonyesha bado pointi iko hapa hapa. Leadership inasema hivyo. Sauti ya Don Miller ikasikika kwa mara ya kwanza. Xiomara ndio alikuwa anapata kujua huenda mmoja wapo kati yao kulikuwa kuna ambaye alikuwa na chip ndani mwili wake. Akarudisha kumbukumbu katika kichwa chake, alikumbuka siku ambayo aliondoka kwa Don Miller. Aliacha bila hata shida yote ile, nguvu zikamwisha. Akamtazama Farida, matumaini ya kuondoka ama kukimbia katika mikono ya Don Miller yakapotea kabisa. Kwa sauti iliyokuwa imejaa simanzi alisema, "Hatuna uwezo tunao kukimbia." Kwa nini? Jamara aliuliza huku akiwa anainuka na kumtazama mtoto ambaye aliendelea kuangua kilio. Nina chipu katika mwili wangu. Ndio, najua. Dona aliniwekea hii chipu ili ajue wapi nipo. Ndio manini hayo? Tuondokeni. Watakuja kutuua, mtoto na lia anahitaji msaada wetu. Hatutakiwi kukata tamaa. Tukumbuke kwamba tupo hapa kwa lengo likiwa ni kunusuru maisha ya mtoto na sio yetu. Tuondokeni. Jamara aliendelea kuwasisitiza wenzake. Hey, tulia, anakuja. Xiomara alisema kisha kama mtazama Jamara na kumtaka awe makini na mtoto. Alipiga hatua kama 5 kisha akasimama na kugeuka akarudi tena nyuma akamnongoneza kwa kusema, "Wamekuja na magari. Sijajua wamesimamisha wapi, lakini nipe mtoto alafu wewe mbebe Farida mgongoni kisha tuanze safari, lakini zingatia hatua 10 nitakuwa nakuacha. Usinyanyue mguu wako bila kuona nimeshapiga hatua ya 10, sawa?" Xiomara, kwa nini unashindwa kunielewa? Siwezi kuendelea na safari, hebu okoa maisha ya mtoto basi. Farida aliendelea kusisitiza, machozi ya kuacha kumtoka. Alijikatia tamaa ya maisha. Acha use Farida. Nani ambaye ataonyesha huyo mtoto? Nani ambaye atawajibika kwa ajili yake? Tunahitaji kuondoka hapa, si wote watatu. Jamara, nipe mtoto, alafu mbebe Farida tuondoke. Xiomara alifoka huko akiwa anapokea mtoto kutoka kwa Jamara. Akamtazama kama yupo sawa. Aliona yuko vizuri huku akiwa amezuiliwa na ngozi ya swala ambayo ilitumika kama nguo. Bila hata kupinga, Jamara alimweka mgongoni Farida kisha walianza safari kuelekea barabarani ambako walikuwa na kusudi kwamba wapate gari ambalo wamekuja nalo akina Don Miller kisha watimue, wapande na kutoka katika eneo lile. Hawakuwa tayari kumwacha Farida ambaye alikuwa ameng'ang'ana kuomba achiwe. Kwa walikuwa tayari kuhatarisha maisha yao, lakini Farida lazima aondoke naye. Kibaya ni kwamba hakufahamu kama gari lipo, limewekwa wapi ama kuna ulinzi wa aina gani huko waendako. Wakiwa wanapiga hatua kuelekea barabarani, kwa nyuma kulikuwa na mtu ambaye alikuwa akiwafuata kwa kuwavizia, lakini kwa bahati mbaya hawakumuona wala hata hawakujua kama walikuwa wakifuatwa, sababu yule mtu alikuwa akinyata taratibu mno, hata alipokanyaga majani hakukuwa na sauti yoyote iliyotoka. Huyo mtu ni nani, msikilizaji? Endelea kubaki na mimi. Ndio kwanza tupo katika sehemu ya 5 ya simulizi yetu. Wakaendelea kupiga hatua huku Xiomara akiwa amembeba mtoto. Moyo pamoja na akili yake aliomba mtoto yule asije akapiga kelele, maana wangefumwa na kujulikana wapo sehemu gani. Wakiwa wanaendelea na hatua, Xiomara alihisi kama nyuma kulikuwa na mtu hivi. Sikio lake la kulia likacheza kwa haraka mno. Akategesha kama vile sungura akiwa anasikia sauti ya mbwa. Mnyato wa Joma, alijisemea moyoni. Bila hata kugeuka alipiga hatua za haraka kama 20 hivi, hali ambayo ilimshangaza Jamara. Akajikuta naye anazidisha hatua, lakini ghafla mbele yake akaa kumuona Xiomara. Akajiuliza ni wapi alipokuwa amekwenda. Alitazama kulia na kushoto, aligeuka nyuma mbele. Kiza kilimwambia katika eneo lile hakukuwa na mtu ambaye alikuwa akimfuata. Wasiwasi ulimuingia, akapunguza hatua zake taratibu. Akili yake ikahisi huenda Xiomara amemtelekeza. Kaenda wapi? Aliuliza kwa sauti hivi. Ingawa alikuwa akijiuliza mwenyewe, lakini Farida ambaye alikuwa nyuma yake alisikia na alisema, "Kwani si mlikubaliana hatua 10 mbele?" Ndio. Ila simuoni. Itakuwa kuna Farida kumaliza kuzungumza, sauti ya mtoto mbele yake ikasikika. Ilionekanika ni kama vile alikuwa ametelekezwa hivi, maana alilia mno. Si sauti ya mwanangu hiyo? Farida alizungumza na kutaka kutoka mgongoni. Kama mzazi alitambua sauti ilikuwa ni ya kichanga chake, japokuwa alikuwa na siku moja tu. Alikuwa anataka kwenda kumfuata, lakini nguvu ya kutoka mgongoni na kupiga hatua hakuwa nayo. Alidondoka chini. Xiomara? Jamara kaita kwa sauti kidogo hivi na kimya kikameza sauti yake, huku sauti ya mtoto ikaendelea kusikika. Nenda kamchukue mwanangu itako.
Farida alishindwa hata kuendelea kuzungumza mara baada ya kusikia kilio kikitokea nyuma yao. Wii! Wote waligeuka kwa pamoja ili kutazama ni nani ambaye alikuwa ametoa kilio kile. Walimuona Xiomara kama analia mtu mgongoni huku akiwa anamchoma na mti katika eneo la shingo yake. Xiomara, Jamara katamaki. Hakutarajia kama angemuona nyuma yake tena akimdonyoa adui yao ambaye alikuwa akiwavizia kwa siri. Xiomara hakuitikia wito wa rafiki yake, badala yake akaendelea kumfinya adui ambaye alitambua kwa jina la Joma hadi alipohakikisha kwamba amepoteza maisha, ndipo aliponyanyuka. Mtoto yuko wapi? Kuna sehemu liko pango ndo nimemweka hapo, alisema Xiomara. Ulijuaje kama kuna adui nyuma yetu? Battle into the mind, akimaanisha kwamba vita ndani ya kichwa. Farida aliongea kwa upole hivi huku akiwa anaweka tabasamu. Ndio nini? Jamara kama ameuliza. Ear sense, akimaanisha kwamba hisia za sikio, alisema Xiomara. Farida alikuwa ameelewa nini ambacho alikuwa anamaanisha, hivyo hakutaka hata kuuliza sana kwa sababu alishafundishwa namna ya kuhisi kwa kutumia sikio endapo kuna mtu anakufuata ambaye ni adui yako katika mawindo. Mbinu hiyo alifundishwa wakiwa hapo kwa Doni Mila ya enzi za utoto wao. Mbebe, then twende. Nifuate na hakikisha kwamba haukai tena dakika hatua 10 mbele, sawa? Xiomara alikuwa ametoa maelezo kumwambia Jamara huku akiwa anatoa bastola katika kiuno cha Joma aliyekuwa amechafuka. Jamara alifanya kama alivyokuwa ameambiwa, lakini ndani ya kichwa chake alikuwa na maswali mengi kuhusu kitendo ambacho kimetokea muda mfupi uliopita. Alitaka kufahamu kwaje hadi Xiomara kama amefahamu kwamba walikuwa wakifuatwa na adui. Yule adui ni nani? Kwa nini walikuwa wameongea lugha ambayo yeye haifahamu? Alitamani kuuliza, lakini aligundua kwamba angepoteza muda kwa sababu alikuwa hapo katika eneo la vita na alikuwa anahitaji zaidi kunusuru maisha yao na sio kuanza kujibu maswali. Wakaendelea na safari hadi katika pango ambalo Xiomara alikuwa amemweka mtoto, kisha walimbeba na kuondoka katika eneo lile huku akiwa anapeana matumaini kwamba afe beki afe kipa wanahitajika kutokezea barabarani ili kuingia upande wa pili wa msitu ambako huko wangeungana na Kinanda Kimo, japokuwa hawakujua maisha ya huko yangelikuwaje. Upande wa pili wa barabara ndani kabisa ya msitu akaonekanika watu kama 30 hivyo wakiwa wametengeneza duara na katikati alisimama mwanaume. Huyo ndiye alikuwa ni kiongozi wa watu wale ambao wote walikuwa ni wa kiume, wakiwa katika eneo lenye kiza huku kila mmoja akiwa ameshika mshale. Sauti ya mwanaume aliyeko katikati aliyeitwa Kinanda ilisikika. Gari mbili ziko barabarani. Pia kuna sauti za mtoto inasikika. Tunajigawaje mkuu? Mwingine akawa ameuliza. Kulia watu 10, kushoto watu. Kinanda kabla hajamaliza kuzungumza alihisi kama vile harufu ya mtu hivi. Akashika upinde wake vizuri, mshale akawa ameweka katika upinde ule, kisha kama elekeza upande wa mashariki ambako ndiko kulikuwa kuna barabara. Aliruhusu mshale kufyatuka. Kwa kasi ya ajabu mshale ulisafiri kama mita 5 hivi, kisha ulitua kwenye mti mkubwa. Pa! Mungu wangu! Sauti ya Daniela ikasikika ikiwa inatoka nyuma ya mti. Bahati ilikuwa kwake, kwani bila ule mti basi uhai ungemtoka. Akageuka nyuma na kuwatizama wenzake ambao walikuwa kama mita 2 hivi kutoka sehemu ambayo alikuwepo. Akasema, wamejua, kila mmoja ajigawe. Romi, go left side now. Akimaanisha kwamba Romi nenda upande wa kushoto sasa hivi. Kuna nini? Romi akauliza. Nimesema nenda, acha maswali yako hayo. Daniela akawa ameongea kwa sauti. Sauti yake ikasafiri na kumfikia Kinanda pamoja na wenzake. Hakuna ambacho alikuwa anasubiria zaidi ya kuanza rasmi mashambulizi. Roho ya kila mmoja ikawa mkononi. Daniela hakutaka kukimbia, badala yake akawaambia wenzake wajitahidi kupambana na watu wale kwa hali na mali. Vita havikimbiwi. Kuweni tayari kwa kila kitu, then fire. Rose alisema. Kauli yake iliambatana vitendo. Wasichana walijipanga vyema na akaanza kumimina risasi kama njugu zilizokuwa zinamwagika katika kilima. Hakuwa na mswalia mtume, kila mmoja alikuwa anafanya kile ambacho ametumwa na Don Mila. Majeshi ya Kinanda yalianza kupotea taratibu. Kila walipokuwa wanataka kupiga hatua walidonyolewa. Walikuwa ni wabobezi wa vita, lakini hii ambayo ilikuwa mbele yao haikuwa nzuri hata kidogo. Rosie akiongoza kikosi alipania kuondoka na roho ya kila mmoja. Walihakikisha kwamba wanafyatua risasi kwa kwenda mbele. Twendeni sasa, Kinanda alisema kwa kufoka, huku akiwa anawalazimisha vijana wake kuendelea na safari, lakini walianza kurudi nyuma. Uzalendo wa kulitetea kabila la Shiro ukawatoka. Uhai ulikuwa ni muhimu kuliko hata huo uzalendo. Relax Don, everything will be alright. Go back to the car. Akaonyesha kwamba tulia Don, kila kitu kitakuwa sawa. Rudi kwenye gari. Sauti ya Rosie kasikika katika masikio ya Don ambaye alikuwa ametulia pembezoni mwa barabara akisoma na kusikilizia mchezo. Don Miller alitoa wireless earphones na kuweka tena, kisha akasema, only 5 minutes I gave you. Complete the mission. Akamaanisha kama napa dakika 5 tu. Kamilisheni huo mpango.
Don Miller alisema kisha kama amepiga hatua hadi katika gari ambazo walikuja nazo. Alikuwa anajiamini mno na hakuonesha hata kuwa na wasiwasi. Alitambua wazi kwamba kila kitu kitaenda kama ambavyo alikuwa amepanga, kwa sababu yeye kama kiongozi mkuu wa genge lile alikuwa mahala pale. Ubora wa vijana wake katika mawindo aliufahamu. Kama walikuwa wakiogopeka mjini, watashindwaje kukamilisha mission ambayo wametumwa kwa msituni? Vijana nao katika kumthibitishia bosi wao kwamba walikuwa wako mahala pale kwa ajili ya kumpata Xiomara, waliendelea kumimina risasi kila dakika, kila sekunde. Msitu ukawaka moto, shamba lililia huku viumbe ambavyo vilikuwa vimelala vikiwa vinashtushwa na milindimo ile ya risasi. Hawakuwa wamezoea kusikia risasi zikisikika hasa nyakati za usiku. Walijikuta wakiwa wanaacha makazi yao na kukimbilia sehemu nyingine. Tulia hapo hapo, weka mshale chini, alisema Rose huku akiwa ameweka sawa risasi yake. Akaendelea, Lomi, are you ready? Akimaanisha kwamba Lomi iko tayari. I'm waiting for your permission, give me a sign. Akimaanisha kama anasubiria tu ruksa yako, nipe ishara. Sauti ya Romi ilisikika kupitia wireless ambapo Rose alikuwa amevaa. Tayari jicho lipo kwenye scope of focus. Yep. Okay, do it now. Akimaanisha kwamba sawa, fanya hivyo sasa hivi. Alitoa wireless anawatizama akina Daniela ambao walikuwa wanaendelea kurusha risasi huku akiwa anajificha katika miti ambayo ilikuwa karibu yao. Akasema, Romi anakamilisha kazi, hebu tondokeni. Romi alikuwa amejificha upande wa pili ambapo yeye kazi yake ilikuwa ni moja tu, kuhakikisha kwamba bunduki aina ya L96A1 inayotumika kwa ajili ya walengaji wa masafa marefu inaondoka na uhai wa Kinanda. Naye mara baada ya kupokea amri aliweka jicho katika scope focus, akaruhusu kidole chake kukaa kwenye trigger, kisha alivuta pumzi kidogo, akaachia na kuweka umakini kwa mtu ambaye alikuwa amemlenga. Risasi iliyofyatulia ikasafiri kimo cha ndama asiyekuwa na matege wala kubemendwa kwa kasi ya haraka mno. Risasi hii ilitua katika eneo la moyo wa Kinanda, naye akayumba kidogo huku akiwa anataka kurudi nyuma, lakini alikuwa ameshachelewa. Risasi nyingine ilimkuta kwenye koromeo, ikatokea upande wa pili. Kinanda hakuweza tena kuhema, ujanja wake wote ulimwisha, akadondoka chini kama mzigo. Puu. Tayari, Romi alisema huku anajiinua chini ambapo alikuwa amelala. Next one ni Xiomara. Don't tell me what is she? Akamwambia kama anayefuata ni Xiomara. Don't niambie yuko wapi. Sauti ya Rose ikasikia katika wireless za Romi. Inaonyesha anakaribia katika eneo amba. Don Miller hakumaliza kuzungumza, kimya kilifuatia. Kila mmoja alikuwa amehisi huenda kulikuwa kuna jambo ambalo limemkuta Doni. Hakuna kingine alichokuwa kifanya ni kuondoka katika eneo hilo ili kuwahi barabarani kushuhudia nini ambacho kilikuwa kikiendelea kwa mkuu wao yule wa kazi. Uhai wa Doni ulikuwa ni muhimu kuliko jambo lolote lile. Endapo kama angelikufa ama angezulika, basi lawama ama kesi ingelikuwa ni kwa kila mmoja. Twende barabarani muda huu, alisema Rose, kisha alitimua mbio. Kabla ya Doni hajasita kuongea kule bana, alikuwa yuko ndani ya gari akiangalia kifaa kama kilikuwa kinafanya kazi ya malaa. Hapo ndipo alikutwa na Xiomara, kisha akawa amewekewa bastola eneo la kichwa na kaambiwa, vuta wireless, tupa pale alafu washa gari. Sauti ilimaanisha kile ambacho alikuwa anakiongea. Don Miller alitaka kupinga kitendo ambacho kilimkera mno Xiomara. Alijikuta kana ruhusu bastola kutoa risasi na kupenya katika bega la Don Miller. Doni, upo vizuri kweli? Sauti ya Rose kasikika kupitia wireless. Washa gari nimsema. Xiomara aliongea kwa kufoka mno, kisha akawa amegeuka na kutazama nyuma ambako kina Farida walikuwa wamejificha. Aliwaonyesha ishara na wao wakafika pale katika lile ili waweze kuondoka. Don Miller hakuwa na namna, ilibidi awashe gari huku akiwa anatetemeka mno. Wireless ambazo zilikuwa ziko masikioni alizivua huku Jamara akifika mara pale akamuingiza mtoto ndani ya gari, akarudi tena msituni na kumchukua Farida akamuingiza ndani ya gari, naye aliingia ndani akakaa siti ya nyuma. Mbele yake alikuweko Don Miller. Shika hii Jamara, Xiomara alisema huku akiwa anamkabidhi bastola ili azidi kumweka katika target Don Miller, naye akazunguka upande wa pili na kuingia katika gari, kisha akawa ameomba bastola na kupewa. Washa gari kisha nisikilize nasema nini. Xiomara aliongea huku akiwa anamweka chini ya ulinzi Don Miller. Mbele ya kifo, Doni hakuwa na jinsi, ilibidi aungurumishe gari, ngoma ikawashwa na kuondoka mahala pale, huku wakielekea sehemu ambayo wao wenyewe wangejua ni wapi na kwa nini. Ujanja wa Doni uliteketea hapo, unaambiwa. Alikuwa ni ndege mjanja ambaye alikuwa amenasa katika tundu bovu. Ndege tunduni, unaambiwa. Mpaka hapo msikilizaji, katika sehemu ya 5 sina la ziada. Nini kilichotokea baada ya Xiomara kumweka ndani ya mtego aliyekuwa bosi wake hapo siku za nyuma, na anataka kumpeleka na kujua yeye, na ameambiwa Doni akae kwa kutulia, atajua huko huko watakapofika wanakokwenda. Mtunzi ni Sam Dafu, director ni kutoka Simulizi Mix. Mwisho wa sehemu ya 5 ni mwanzo wa sehemu ya 6. Usicheze mbali na Simulizi Mix, SMX app, WhatsApp 0677 062012 Xiomara anatafutwa. Atapatikana? Sijui. Na kukaribisha msikilizaji katika sehemu ya 6 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Xiomara anatafutwa. Tukatumishia pale ambapo kabla Doni hajasita kuongea alikuwa yuko ndani ya gari akiangalia kifaa kama kinafanya kazi ya mala. Hapo ndipo alikutwa na Xiomara, kisha kama amewekewa bastora eneo la kichwani akaambiwa, "Vuta wireless, tupa pale alafu washa gari." Sauti hii ilimaanisha kile ambacho alikuwa anakiongea. Don Miller alikuwa anataka kupinga kitendo ambacho kilimkera mno Xiomara. Alijikuta akiruhusu bastola kutoa risasi na kupenya katika bega la Don Miller. Don, upo vizuri kweli? Sauti ya Rosie kasikika kupitia wireless. Washa gari, nimesema. Xiomara aliongea kwa kufoka mno, kisha akageuka na kutazama nyuma ambako akina Farida walikuwa wamejificha. Alionyesha ishara ya wao kufika katika eneo lile ili waweze kuondoka. Don Miller hakuwa na namna, ilibidi awashe gari huku akiwa anatetemeka mno. Wireless ambazo zilikuwa na masikioni alizivua huku Jamara akiwa anafika mara pale. Alimuingiza mtoto ndani ya gari, akarudi tena msituni akamchukua Farida akamuingiza ndani ya gari pia, na akaingia ndani akakaa siti ya nyuma. Mbele yake kulikuwa bwana Don Miller. Shika Jamara. Xiomara alisema kwa kana mkabidhi bastola ili azidi kumweka katika target Don Miller, naye akazunguka upande wa pili na kuingia katika gari, kisha aliomba bastola na kupewa. Washa gari kisha nisikilize nasema nini. Xiomara aliongea huku akiwa amemweka chini ya ulinzi Don Miller. Mbele ya kifo Don Miller hakuwa na jinsi, ilibidi aungurumishe gari, ngoma ikawashwa na kuondoka mara pale, huku wakielekea sehemu ambayo wao wenyewe wangejua ni wapi na kwa nini. Ujanja wa Don Miller uliteketea hapa. Alikuwa ni ndege mjanja ambaye alikuwa amenasa katika tundu bovu. Unaambiwa ndege tunduni. Kilichoendelea msikilizaji, basi tutakuwa nacho katika sehemu hii ya 6 ya simulizi yetu. Mtunzi Sam Dafu, director Owen ndo msimuliaji, Simulizi Mix ndo andaaji. Unajua wapi kwa kuzipata msikilizaji. Tuendelee na simulizi yetu Xiomara anatafutwa. Baada ya gari kuondoka dakika 3 mbele, akina Rose walifika mahala pale. Waliona gari kwa mbali, haraka walipanda katika gari jingine ili waweze kuwafikia. Romi akawa ndio dereva huku Rose akiwa pembeni yake. Aliwasha gari, ngoma ikaitika na mwendo ulianza. Tairi zikakutana na rami, joto ndogo likatengenezwa. Ilikuwa ni majira ya saa 10 usiku. Barabara ya mji wa Banda inapokea tairi 8 kutoka katika gari mbili ambazo zilikuwa ziko kasi mno. Kila mmoja alikuwa anahitaji kushinda kwa nafasi yake. Xiomara hakuacha kumsisitiza Don Miller kuendesha gari kwa kasi huku akiwa amemwekea bastola na kumtishia kumuua. Don naye aliona maisha yake angekufa. Alikubali kutii amri ili kuepuka kifo. Simu yake ilikuwa iko pembeni, iliita, jina la Dr. Thomas likajitokeza. Alitaka kuichukua lakini akazuiliwa, kisha Xiomara akachukua simu na kupitisha mkono wake begani, kisha akamkabidhi Jamara kumwambia, "Pokea, alafu mwambie awaambie watu ambao wanatufuata kwa nyuma waache tutakuja kumua huyu mtu. Hakikisha kwamba unakaza sauti." Jamara alipokea simu kisha kama amefanya kama alivyokuwa ameambiwa. Mazungumzo yake na Dr. Thomas yalikuwa ya sekunde 5 tu, kisha simu ikakatwa. Farida, Xiomara aliita. Abe. Is he okay? Akimaanisha kama mtoto yuko salama. Yes, ananyonya. Nimejaribu kumpa ziwa hapa. Na wewe je? Hata mimi niko poa. Tunaenda wapi? Farida kauliza. Xiomara alikaa kimya kama alikuwa anafikiria kitu hivi, kisha alitupa jicho katika side mirror ili kutazama kama gari la kina Rosie lilikuwa linawafuata mara. Kioo kilimwambia hakukuwa na gari ambalo lilikuwa likiwafuata. Hopo ameelewa kile ambacho ameambiwa. Alijisemea kimoyoni tu, kisha akawa amehamisha macho yake hadi kwa Doni bila hata kumtazama kuanzia eneo la bega ambapo lilikuwa linavuja damu, akasema, "Peleka gari Hawaii Villa Street Block B pale ambapo mimi uliniokota." Kwa nini? Tunaendaje pale? Akauliza Farida. Hakukubaliana na eneo ambalo lilikuwa limetajwa. I know what I'm doing, so calm down. Akamwonyesha kwa nini ninakifanya. Kwa hiyo tulia. Xiomara kaongea. Farida alijikalia kimya huku akiwa anamtazama mtoto wake ambaye aliendelea kunyonya japo kwa shida. Hakuamini kama kweli alikuwa amefanikiwa kuondoka katika eneo ambalo kwake lingeenda kumnyima amani. Hakuamini kama walirudi tena mjini huku akiwa na Don Miller katika mikono yao. Ni kama ndoto kutoka katika wazo la kwenda kuishi upande wa pili wa msitu wa mfalme Kinanda kama ambavyo walikuwa wameambiwa na Jamala hadi kuingia tena Haoe. Tabasamu lilikuwa liko mbele yake, ingawa alikuwa na mashaka kwa muda fulani, lakini aliamini kwamba watakapofika Haoe maisha yangeenda sawa. Moyo wake ukajawa na matumaini, hakuacha kumshukuru Mungu. Alisali kwa kila aina ya sala ambayo aliona kwamba alikuwa akifahamu kwa upande wake.
Majira ya saa 5 asubuhi katika jengo la Don Miller linasimama gari la kifahari, kisha anashuka mwanaume wa miaka 28. Hakuzidi hapo. Alikuwa ni mrefu wa futi 5.7. Sura iliyokomaa ingawa si sana, lakini alionekana kama jitu la kazi. Mwili wake ulikuwa umehifadhiwa na suti nyeupe iliyokuwa imempendezesha kisawasawa. Kofia ya cowboy ilikuwa kichwani kwake huku tai ikiwa inaning'inia vyema shingoni. Moka ililamba ardhi taratibu. Baada ya kushuka katika gari, aliinamisha mgongo wake katika kioo cha gari. Ni kama alikuwa akizungumza na mtu mwingine ambaye alikuwa yuko pembeni ya gari lile. Kisha aliinua tena mgongo akautazama mlango wa geti la Don Miller kwa zaidi ya sekunde kama 40 hivi. Alishusha pumzi na kuanza kupiga hatua hadi katika geti lile, akabonyeza switch maalum halafu akarudi tena katika gari na kusimama pembeni. Unasubiri nini? Sauti yake kutoka ndani ya gari ikasikika. Mlango ufunguke. Okay, kwa nini usubiri ndani ya gari? Mwanamke aliuliza, lakini mwanaume huyu hakujibu. Badala yake alitoa simu yake mfukoni ambayo ilikuwa inaunguruma. Akaitazama. Dr. Thomas alijisemea hata kabla ya kupokea. Akarudisha macho katika gari akasema, nakuja. Alianza kupiga hatua akipokea simu. Dr. Thomas, kila kitu kipo tayari, unaweza kuingia sasa. Upande wa pili wa simu ulisema. Mwanaume huyu alikuwa ameelewa simu ilikuwa inamaanisha nini, hivyo hakujibu. Badala yake alitoa simu sikioni na kufungua mlango wa geti kisha aliingia ndani. Ndani alikutana na baadhi ya wasichana wawili watatu ambao walikuwa wanamuelekeza sehemu ya maabara kwa alikuwa ameulizia. Akapiga hatua hadi alipokuwa amefika maabara. Alimkuta Dr. Thomas akiwa katika microscope akichunguza baadhi ya bakteria. Nilivyoona simu yako asubuhi nikashtuka sana. Nikasema hakuna kingine, kutakuwa na daily tu hapa. Mwanaume huyo alisema huku anapiga hatua hadi katika meza ambayo alikaa Dr. Thomas. Yes, Richard, kuna mission ambayo unatakiwa kuikamilisha, that's why nimekuita. Alisema Dr. Thomas huku akiwa anamuita mgeni wake kwa jina la Richard. Which one? Akimaanisha kwamba ipi hiyo? Kumuua Don Miller. Dr. Thomas alisema kisha kama ameweka tabasamu. Richard akahema kidogo kana finya macho yake bila hata kukutanisha nyusi. Akatafakari kwa muda kisha akauliza, What happened? Nimekorofishana akiwa na mshaniki imetokea. Ah, uhitaji kuniuliza ili swali endapo kama unajua kazi yako. No, ni lazima nitake kujua. He the one who gave a contract. Akimaanisha kwamba huyo ndiye ambaye amekuajiri wewe. You came here for the deal. Oh, akimaanisha kwamba ulikuja hapa kwa ajili ya deal ama? Okay. Give me a deal. Akimaanisha kwamba sawa, nipe deal. Alisema Richard. Dr. Thomas aliinuka katika kiti kisha kama amemtaka Richard amfuate. Waliongozana hadi kwenye chumba kingine cha siri ambacho kilikuwa hakiingiliwi hovyo hovyo, ingawa kilikuwa kinapatikanika ndani ya maabara ile. Chumba kilikuwa kimefungwa huku pembeni ya mlango, yani ukutani, kulikuwa kuna simu, yani old phone. Kama ungefika kwa mara ya kwanza ungelidhani simu ile ingetumika kwa mawasiliano, lakini ilikuwa ni kama funguo ya kuingilia ndani, ambapo ulikuwa unatakiwa kubonyeza namba maalum na mlango ungefunguka. Namba hizi zilikuwa zinafahamika na watu wawili, Dr. Thomas pamoja na Don Miller mwenyewe. Dr. Thomas alibonyeza ile simu na kuingiza namba kama 10 hivi, mlango ukafunguka na walipata kuingia ndani. Chumba kilikuwa kikubwa, kimezungukwa na kompyuta kila sehemu, huku kiyoyozi ikiwa inafanya kazi masaa 24. Pia kulikuwa na madawa pamoja na viumbe mbalimbali ambao walikuwa ni kama sehemu ya majaribio wakiwa ndani ya mashine. Sikutegemea kama kulikuwa na chumba kikubwa kama hichi, Richard alisema huku akiwa anataka kushika moja ya mashine. Hey, don't touch. Akimaanisha kwamba usishike. Oh, sorry. Upo hapa kwa ajili ya kunisikiliza mimi. Nisikilize kile ambacho nakuambia na sio kufanya unachojisikia. Okay, sawa. So, hili ndio deal lenyewe, akauliza Richard. Sio hilo. Vipi sasa? Take easy. First of all, I wanna know. Akisha kwamba tulia, kabla yote nataka nijue. Dr. Thomas aliacha kuzungumza kisha kama mtazama Richard na kuendelea. Wakati upo unasoma kompyuta ulishawahi kuwa kwenye mahusiano na XIOMARA? Swali likatua katika masikio ya Richard. Richard akashikwa na butwa. Kwa alikuwa anafahamu kwamba hakukuwa na mtu ambaye alikuwa anajua kama alikuwa amesoma kuhusu kompyuta. Alihema kidogo kama ameshindwa hata kuzungumza. Akabaki anamtazama Dr. Thomas ambaye alikuwa akisubiria jibu kutoka kwake. Swali gumu, si ndio? But listen, kuna hii mission ambayo ipo mbele muda huu. Dr. Thomas alikuwa ameweka kituo. Akasogea kwenye moja kati ya kompyuta akawasha picha ya XIOMARA akiwa na Richard huku wakiwa wamekumbatiana ikajitokeza. Hivi unajua nani ambaye aliua wazazi wako? Dr. Thomas aliuliza. Sijajua. Kwani ndio dili ambalo umelizungumzia hapo? No, but look at this one. Akimaanisha kwamba hapana, lakini angalia hili swala hapa. Thomas alizungumza kisha kama sio katika kompyuta nyingine na kuwasha. Pindi kompyuta ilipowaka ilionyesha picha ya mwanaume akiwa Akiwa amewekwa kitandani pembeni yake kulikuwa amesimama mwanaume ambaye alikuwa amevaa miwani na kufanya uso wake usionekane vizuri. Chini ya yule mwanaume kulikuwa na mwanamke ambaye alionekanika kutokwa na damu eneo la kifuani. My daddy, akaonyesha babangu. Richard aliongea kwa sauti, no. No, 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 take it easy man. Relax, sikukuita hapa. Listen Richard, najua kwamba wewe ni professional killer. Umeua sana na umepokea lot of deals kutoka maeneo mbalimbali. Naomba uzumu hiyo picha nimjue huyu mtu ni nani. Okay, nitafanya hivyo. Lakini natambua kwamba kazi ya uuaji umeanza kuifanya kisa tu wazazi wako walikuwa wameuliwa. Na wewe ulikuwa unataka kulipa kisasi lakini hukujua nani ambaye alimuua baba yako. Kimya kilituama baina yao. Masikio Richard akawa ametega vizuri ili apate kujua ukweli kuhusu kifo cha wazazi wake kama ambavyo kilielezwa na Dr. Thomas. Huyo ambaye unamuona hapo ni Don Miller. Tena ngoja nimkuze kidogo. Dr. Thomas alikuza ile picha, Richard akatazama kwa umakini mno, aligundua kwamba ni kweli alikuwa ni Don Miller ingawa mashaka yalikuwa ndani yake. Dr. Thomas akaendelea. 21 Septemba 2016 ndo tarehe ambayo babako alifariki na I guess you don't know. Ilikuwa hivi, wakati upo chuo uliingia katika mahusiano na XIOMARA. Ulitokea kumpenda na mlibahatika kukisi kwa siku moja. Ile kisi ndio lilipelekea kifo cha wazazi wako. Don Miller ambaye alimtuma XIOMARA kusoma alipata taarifa kwamba kuna mahusiano baina yenu ambao unaendelea. Akaenda kwa babako akamwambia kuna hili na lile na sitaki liendelee. Nina hakika kwamba babako aliwahi kukataza. Kwa kuwa ulikuwa ni mbishi, basi mambo mawili yalifanyika. Jambo la kwanza lilikuwa ni kumtoa XIOMARA katika chuo na kumpeleka chuo kingine, huku jambo la pili lilikuwa ni kuua wazazi wako. Na siku hiyo tukio ilikuwa iko hivi. Dr. Thomas aliweka kituo kisha kama mtazama Richard akaendelea. Babako aliletwa usiku akiwa anatoka katika harusi ya rafiki yake. Kwa bahati mbaya siku hii aligombana na mtu ambaye alikuwa anaitwa Shana. Huyu alimshika mama yako eneo la kalio na ndio ikawa vita. Wakatoleana hadi bastola pale, na bahati mbaya Shana alitamka kwamba angemua baba yako. Huo ndio ulikuwa mwanyo wa Don Miller. Alimua babako na mamako huku kesi ikidondoka kwa Shana. Yeye alipewa kesi, ndio maana hata mwenyewe alipokuwa amepata kuanza kuua, ulianza na Shana bila kujua nani ambaye alikuwa ni chanzo cha kifo cha babako. Dr. Thomas alimaliza kusimulia japo kwa ufupi. Richard alienda katika meza ambayo ilikuwa na kompyuta. Alinamia akadondosha machozi, kilio cha kuku kilikuwa hakikumwacha salama. Ni zaidi ya miaka 7 sasa amekuwa akifanya mauaji tangu kufariki kwa wazazi wake. Hakujua ni nani ambaye alikuwa amesababisha yote hayo, lakini ripoti ya kwanza ya polisi ilibainika kwamba ni Shana, ingawa baadaye katika kesi alishinda kwa kuonekanika hakuhusika katika kifo kile, kwani wakati anafariki baba yake Shana alikuwa bado hajatoka katika sherehe. Kushinda kwa Shana kulimtia hasira Richard kwa kuhisi kwamba ameonewa na alikuwa anatakiwa kulipa kisasi. Alifanikiwa kumuua mtu ambaye alikuwa anahisi kama amemuua baba yake, lakini baadaye aliingia katika mauaji moja kwa moja kutokana na kusakwa na polisi. Yeye alijitegemea, hakuwa na genge zaidi ya mwanamke ambaye alikuwa naye katika gari. Walikuwa wakilor wote pamoja na kila dili ambalo lilikuwa linadondoka mezani kwao waliifanya ipasavyo. Nyamaza, ni muda wa kukupa dili sasa, alisema Dr. Thomas huku akiwa anamshika bega Richard. Ina maana Doni ndo amemuua babangu, mamangu? Kwa nini sikujua mapema? Si ningemuua huyu mbwa? Tulia sasa. Mission ambayo ipo ni hapa. Na unaweza kumua hata muda huu. Kwa sasa hivi Don Miller yupo mikononi mwa XIOMARA. Kwa hiyo uliweko katika mahusiano na XIOMARA. Mpango ni kwamba unatakiwa umpate XIOMARA ili tumpate Don Miller. Sijaelewa. Okay, futa chozi alafu nisikilize vizuri, Dr. Thomas alisema. Dr. Thomas alipanga kumsaliti rafiki yake ama bosi wake. Alikuwa amepanga kuchukua dola bilioni 500 za Kimarekani ambazo zilikuwa katika kichwa cha XIOMARA. Katika kukamilisha mpango huu, aliona anapaswa kumtumia Richard ambaye alikuwa ni muuaji mkubwa wa kujitegemea. Hivyo kwanza alikuwa na mambo mawili ambapo mojawapo ilikuwa ni kupandikiza kisasi kwa Richard na kumkumbushia kifo cha babake, kwa kuwa alijua uuaji wa wazazi wake ulitokana na nini. Hii ingelikuwa rahisi kwa Richard kutaka kumuua Don Miller, hivyo kwenye kesi ya mauaji juu ya nani amemuua Doni isingemwangukia wewe. Jambo la pili kuhakikisha kwamba kwa kuwa alishawahi kuwa katika mahusiano na XIOMARA, basi kama akimtumia huyu ingelikuwa rahisi kupata kile ambacho alikuwa anakihitaji, kwa sababu alifahamu mapenzi ya XIOMARA kwa Richard tangu akiwa anasoma chuo. Kuna siku XIOMARA nilimuuliza kuhusu wewe, akaniambia kwamba anakutafuta na bado anakupenda na ana imani kwamba ipo siku mtafunga ndoa. Bado sijakuelewa. Nachomaanisha, ili umpate Don Miller kwa sasa hivi unahitaji kumpata XIOMARA kwanza.
Wapi upo Xiomara? Wapi upo? Akauliza Richard kwa hasira. Relax. Naomba tukubaliane. Tukubaliane kwamba kuwe na win-win situation. Mimi namtaka Xiomara peke yake tena ndani ya lisatu. Wewe nenda kamue Don Mila. Upo tayari ili nikuonyeshe wapi Xiomara yupo? Dr. Thomas aliuliza. Hakutaka kumwambia ukweli nini ambacho alikuwa anakihitaji kutoka kwa Xiomara. Badala yake alimficha. Richard bila hata kufikiria aliitikia. Akili yake ilikuwa inaweza kulipa kisasi na sio kuwa na Xiomara katika mahusiano. Kwa kuwa Dr. Thomas ndio alikuwa amemtaka binti yule, basi angemfanyia kazi yake kwa haraka mno. Okay, take it. Umeona hicho kidudu cha blue hapo? Akauliza Dr. Thomas huku akiwa anamkabidhi Richard rada ambayo ilionyesha sehemu Xiomara alipo. Yes, hapo ndipo Xiomara yupo. Kinatembea na kinaelekea mjini. Kazi kwako. Namtaka Xiomara pekee. Kuhusu Don Mila utajua mwenyewe utafanyaje. Hadi unamuua. Alisisitiza Dr. Thomas kisha akawa amemtaka Richard aanze majukumu rasmi. Lugara Town. Mita 3000 kutoka mji mkuu wa Mgao, yaani jiji la Hahoe, ndio ulikuwa unapatikanika mji wa kitajiri, jiji ambalo kila aliyekuwa anakaa katika mji huu kama sio kiongozi wa ngazi ya juu serikalini basi alikuwa bilionea mwenye sifa zake mjini. Maskini wa kawaida hawakuruhusiwa kuishi katika mji wa Lugara, na kama ungebainika kwamba kuna mtu maskini ima mwenye kipato cha chini anaishi katika mji huu, basi serikali ingemchukulia hatua ikiwemo kufungwa ama kuhamishwa. Walichokuwa naamini kwamba masikini ni wanachafua sana mazingira, hawana utamaduni wa kuzingatia usafi, wanafiki, wezi na vibaka. Isitoshe pia wamekuwa watu ambao hawaishi kulalamika. Hivyo ili mji wa Lugara uwe na amani zaidi, basi ulitengwa kwa ajili ya matajiri pekee. Usingeruhusiwa kuishi Lugara kama ungelikuwa unamiliki baskeli moja, kijiko na sofa. Wengi waliokuwa wanaishi huko walikuwa na utajiri wa kuanzia dola za Kimarekani milioni 10 kwenda juu. Katika mji huu hakukuwa na kesi za wizi wa kuku, kusutana wala kushikana ugoni. Madoni waliishi kifahari kama sio kinyamwezi. Hakuwa na muda wa kupasha kiporo wala kusutana. Kila mmoja alikuwa anajifungia ndani na alikuwa anaingia ama kutoka katika muda ambao alikuwa haujulikani. Haya ndio alikuwa ni maisha ya mji wa Lugara Town. Wenyeji walipenda kuita mji wa kitajiri. Majira ya saa 10 jioni, kwenye moja kati ya jumba la kifahari ambayo ilikuwa ni ghorofa moja, alionekanika mke, mume na mtoto mmoja mwenye umri wa miaka 10 wakiwa sebuleni wanatizama runinga. Taarifa ya habari ilikuwa inasoma huku matukio mbalimbali yakirushwa. Moja ya tukio ambalo lilikuwa limeenda hewani ni kutafuta gaidi aliyemteka Don Mila anayefahamika kama Xiomara, huku akishirikiana na mwenzake ambaye ni Farida. Taarifa hii ilionwa na kutazamwa na kila mmoja mara pale, lakini sura ya mwanamke mara baada ya kutazama taarifa ile ilibadilika ghafla. Alikuwa ni mpole na mwenye hasira, kisha akamtazama mume wake na kuuliza, "Una furaha kuona damu yangu ikiwa inaenda kusakwa kama mnyama, si ndio? Una amani hivi sasa?" Yule mwanamke alisema, kisha akamnyanyuka. Alipiga hatua kuelekea chumbani ambako alifungua kabati akapekua, alitoa picha kisha akameshika na kutazama mara mbili, mara tatu. Macho yake yalikuwa yameshikwa kustahimili kile ambacho alikuwa anakiona. Yalianza kudondosha machozi ambayo yaligusa picha. Kila alivyokuwa anatizama picha ile ndivyo machozi yalivyokuwa yanazidi kumdondoka. Ilikuwa ni picha yenye kuonesha watoto wawili, wote walikuwa na jinsia ya kike. Watoto hawa hawakuzidi miaka 5. Muonekano wa picha ulikuwa umechoka japo sio sana, lakini haukufanya sura za watoto zisionekane. Kadri dakika zilivyokuwa zinazidi kusonga ndivyo mwanamke huyo alidondosha machozi. Alikuwa amepiga hatua hadi kitandani na kuendelea kuangua kilio huku akiwa anakumbatia ile picha kifuani. Akiwa kitandani analia, mlango ulifunguliwa na mwanaume akawa ameingia ndani. Akafunga mlango kisha akawa amepiga hatua hadi alipokuwa mwanamke, akamkumbatia na kumshika mabega. Alikaa kitandani na kusema, "Naima, ina maana leo hii bado naamini kama Kim na Ramu wamefariki?" Mwanaume alisema akiwa anamuita mwanamke kwa jina la Naima. Bruce, acha kunifanya mimi mjinga basi. Acha kunifanya kabisa. Au kwa sababu sikuzaa na wewe hawa watoto ndo maana umewatenga eh? Kama ni hivyo niambie. Nikwambie nini wakati siku ajali inatokea tulikuwa tuko safari. Tukapigiwa simu na kuambiwa kwamba wamekufa. Unataka nifanyaje? Misiba yao si ilifanyika hapa nyumbani? No, no, no. Wanangu hawajafa. Kwa nini unanificha Bruce? Kwa nini umenitenganisha na damu yangu? Nimemuona Kim. Nimemuona Kim tena anaitwa jambazi. Alafu wewe tunasema kwamba amekufa. Kim anaishi maisha ya kutangatanga then unafurahi. Ram naye. Wale ni wanangu. Hata kama nimewaona wakiwa wakubwa lakini bado nawakumbuka. Mwanamke ambaye alikuwa anaitwa kwa jina la Naima alisema huku machozi yakimdondoka. Acha mambo yako. Sio kila ambaye anafanana na Kimo au Ram ni watoto wako. Yule unaambiwa kwamba ni Xiomara na Farida. Na wamemteka Don Miller sijui nani, alafu wewe unakuja kusema kwamba ni watoto wako wale. Watoto wako gani? Hukumbuki kama tulizika? Hukumbuki hilo? Akauliza Bruce. Hata kama lakini sikupata nafasi ya kushuhudia miili ya watoto wangu. Na uhakika kwamba wale ni wanangu kabisa na nitahakikisha kwamba nawatafuta. Kazi kwako. Wakikuua mimi sina habari na sitataka tena kusumbuka na wewe. Kila siku unalia unalia tu, unanipa lawama, mara kalienda kakarudi na vitu vingine kibao tu yani. Bruce alisema. Ni miaka 19 imepita tangu Naima awapoteza watoto wake wawili siku moja kwa ajali ya gari, ajali ambayo ilisababisha vifo vya watoto wake. Kibani kwamba siku ya mazishi ya watoto wake kama mzazi hakupewa nafasi ya kwenda kuwatizama kama siku wake, kitu ambacho kilimpa mawazo. Licha miaka yote kupita, lakini bado Naima alikuwa anaamini kwamba watoto wake bado wako hai hawajafariki. Kufuatia kusambaa kwa taarifa za kwamba Don Miller ametekwa na watu wasichana wawili katika jimbo la Banda, ilimfikia mwanamke huyu na kwa bahati nzuri alipata kuona picha za Farida na Xiomara. Hii ilimwaminisha kwamba wale walikuwa ni watoto wake na ndio ilikuwa ni sababu ya yeye kuingia chumbani na kuchukua picha kisha kutazama. Bruce baada ya kumbembeleza mke wake kwa muda mrefu bila hata mafanikio alitoka katika chumba hadi sebuleni ambako alikuwa amekaa kwa dakika kadhaa. Kichwa chake kiliwaka hakifanyi kazi kabisa. Alitoa simu yake na kuchezea kidogo. Picha ya watoto wawili wa kike ilionekana. Akaingia Google na kutafuta jina Xiomara kama ambavyo alikuwa ameona katika taarifa ya habari. Alipata picha za Xiomara na Farida. Aliziunganisha zote tatu, yani picha za Farida, Xiomara na zile za watoto. Alifanya hivi ili kujidhihirishia kama ni kweli walikuwa wanafanana ama la. Sidhani kama ni wao. Mbona hawafanani? Sio bwana. Kama ni wao kwa nini Kevin amecheza na akili yangu? Ina maana wale ambao tulikuwa tumewazika sio wao kweli? No, sio kweli. Yes, sio kweli. Nahitaji kumtafuta Kevin. Ile siku alipindua gari na watoto walikufa au nini ambacho kilitokea? Lakini siliwazika kabisa au kisa miili yao iliharibika? Kichwa cha Bruce kilikumbana na maswali ambayo hata yeye mwenyewe hakuweza kujibu. Basi bwana, majira ya saa 2 usiku katika mji wa Haoe lina ingiza na gari ambalo Don Miller alikuwa akiendesha, naye alikuwa yuko hoi bin tabani. Mkono wake ulikuwa na risasi katika bega ulizidi kumuuma. Alimtazama Xiomara kuanzia juu hadi chini kisha akasogeza gari kwa pembeni na kuzima. Tumefika katika kituo kwani? Aliuliza Xiomara. Nimechoka please, nimechoka. Endesha gari bado mita kama 30 hivi. Fanya hivyo. Xiomara akasema kisha kama amegeuka nyuma na kuwatazama kina Farida akasema, tunakula nini mabwana? Anything au mshazoea ming'oko kule msituni? Farida aliongea kwa kana ngua kicheko, wakajikuta wakiwa wanacheka kwa pamoja. Xiomara alifikiria kama dakika moja hivi, akatazama upande wa pili wa barabara ambako kulikuwa na supermarket. Akili yake ilimwambia anatakiwa kwenda kuchukua baadhi ya vitu ili wapate kula, lakini hela ndio ilikuwa ni shughuli. Huyu mbwa itakuwa ana kadi ya benki hapa, alijisemea ndani ya moyo wake, akamtaka Don Miller akuondosha gari katika eneo lile ili kuelekea Villa Street Block B. Don alifanya kama alivyokuwa ameambiwa kwa kuwasha gari kisha akawa ameondoka mahala pale kwa kasi kidogo. Safari yao ilitua moja kwa moja katika jumba la gofu ambapo walisimamisha kwa pembeni ya na lile gari, kisha Don alazimishwa kushuka. Kwa hiyo tunafanyaje? Akauliza Farida. Tunaenda kwanza kumfunga huyu mbwa hapo, then tunaenda kucheki chakula. Xiomara alijibu kwa kuwa anamshika Don katika ya suruali yake kwa nyuma na kumlazimisha kupiga hatua kuingia ndani ya lile gofu. Lilikuwa ni gofu la enzi lililokuwa limejitenga na mji. Kichaka kidogo kilizunguka geto hili huku kukionyesha kwamba halikumalizika katika ujenzi. Kwa nje liliandikwa epuka matapeli, eneo hili haliuzwi. Waliingia ndani, walikutana na nyasi kubwa. Bahati ni kwamba bado mbalamwezi iliendelea kuamulika. Jamara, naomba nyororo hiyo hapo. Xiomara akasema kwa ananyosha mkono wake katika eneo ambalo kulikuwa na nyororo kubwa. Jamara akasogelea nyororo na kuokota kisha akamkabidhi Xiomara. Nyororo ile ilitumika katika kumfunga Don Miller kwenye nguzo ambazo zilikuwa zipo katikati ya gofu lile. Alifungwa kama kiloba cha viazi hivi. Baada ya kumfunga, aliwatazama wenzake ambapo aliweka tabasamu na akasema, huyu tutamrudia hapa kesho saa 12. Sasa hivi twende hoteli yote tukapumzike. Una hela sasa? Farida akauliza. Hei, hela si anatoa huyu kiumbe. Doni, kadi yako ya benki hapa. Naomba uniambie namba ya siri.
Xiomara kauliza kwa kumuonyesha kadi ya benki Doni Miller. Doni alitoa macho, hakujua ni muda gani kadi ya benki ilitolewa. Alijikuta akisema, "Please niru." Hakumalizia kuzungumza, mlango wa bastola ulipita mdomoni wake, kisha akauliza tena, "Ukileta za kuleta nitakupasua kichwa. Tell me, ipi namba ya siri?" Xiomara alisema huku akiwa anakoki bastola vizuri. Doni alianza kuuona mlango wa kuzimu, akili yake ikaruka. Hakuamini kama yule ambaye alikuwa akimfanyia vile ni mtoto ambaye alikuwa amekulia katika mikono yake. Akasema, alishindwa kuendelea maana hata maneno yalikuwa hayamtoki vizuri. Ilibidi Xiomara atoe bunduki katika mdomo wake. Ni ngapi? Xiomara akauliza. 6692, Doni alisema. Farida alijikuta akiwa anaangua kicheko maana alishawahi kusikia Doni akisema namba kama ile miaka kadhaa iliyopita. Kichwa chake kikajua kweli Doni alikuwa amekamatika. Basi walimalizia kumfunga nyororo ingine mdomoni ili asizidi kupiga kelele, kisha hao wakaondoka zao. Walifika nje wakapanda gari na safari ya kuelekea hotelini ilianza, ila kabla ya kufika huko walipitia kwanza ATM ambako walitoa hela. Wazo la kubadilisha mavazi likawa limewajia, hawakuona sehemu ya kwenda zaidi ya kwenye duka la nguo ili kubadilisha. Kama mtu aliyekuwa ametoka migodini, waliingia kwenye moja kati ya duka kisha wakabadilisha nguo, huku akichagua pia nguo za mtoto. Kila mmoja alifanya kufuru ya kufa mtu. Jamara kwa kuwa hakujua nguo nzuri alizoa zile ambazo aliona zinafaa. Wakalipia kisha wakaondoka kutafuta hoteli iliyopo, huku nguo alizovaa kabla wakizitupa kabisa. Safari yao ilikoma katika hoteli ya Flamingo ambayo ilikuwa ni hoteli kubwa mno katika jiji la Haoe. Watu mbalimbali walikuwa wakifika katika hoteli hapa kupata chakula. Wapo ambao walilala, hasa wale wageni ambao ndio ilikuwa ni mara ya kwanza kufika katika mji huu. Baada ya kufika walisimamisha gari kwa pembeni, kisha Xiomara akapeleka jicho katika geti la kuingilia hotelini. Kwa nini tusishuke? Akauliza Farida. Relax, lazima tuende kwa akili. Halafu kule ambako Doni Miller umemwacha una hakika kama tunaweza kumkuta? Atakuwa pale na hakika, alisema Xiomara. Wakati wao wakiwa wanajibizana, macho ya Jamara alikuwa akishangaa jengo ile refu. Akili yake ilikuwa mbali mno. Hakuwahi kufika mjini, lakini ile ndio ilikuwa mara yake ya kwanza. Kwa hiyo kule juu wanaishi watu? Jamara aliuliza, kitendo ambacho kilifanya wenzake waanze kucheka. Ndio, ila nimekumbuka kitu, alisema Xiomara. Nini tena? Nimechoka ujue Xiomara. Farida alifoka, hakupenda kucheleweshwa. Najua, sema na wewe relax bwana. Relax nini bwana wewe, twende. Tufanye jambo. Hebu kuja na kuja. Xiomara alisema kisha kama ametaka kushuka katika gari, lakini alipotupa jicho kwenye side mirror ya kushoto aliona nyuma yake kukiwa kuna gari jeusi ambalo ilikuwa inasimama. Aliwekeza macho yake kwa dakika kama moja hivi kutazama vizuri, aliona kama kukiwa kuna sura ambayo alikuwa anaifahamu hivi. Namfananisha au ni yeye? Alijiuliza. Unasubiri nini? Farida aliongea kwa kufoka. Mbona mambo hivyo lakini? Xiomara aliongea kwa hasira huku anageuka nyuma kumtazama Farida. Sio na mambo hayo, nimechoka. Mtoto amepigwa na baridi muda mrefu sana, kama inawezekanika tafuta utaratibu wa kumponyesha mtoto basi. Okay, twende sasa hotelini. Alisema Xiomara na kurudisha macho yake katika side mirror, lakini hakuona tena gari. Safari yao kutaka mambo mengi, aliungurumisha gari na kuingiza ndani ya hoteli ambapo alishuka na kuelekea mapokezi. Aliomba utaratibu namna ambavyo unakuwa nao walimuelekeza, ilibidi achukue vyumba vitatu, kimoja ikiwa cha rafiki yake Jamara, kingine cha Farida na kilichobakia angelala yeye. Baada ya kuingia ndani, eneo ambalo alikuwa amesimamisha gari yao, lilisimama gari nyingine nyeupe aina ya RAV4. Ndani wakaonekana watu wawili. Hawakuwa wengine bali Richard pamoja na mwanamke wake. Walikuwa katika eneo hili kwa kazi moja tu, kuhakikisha kwamba Xiomara anapatikana ili waweze kumpata Doni Miller. Taa za barabara ya Zaba ilimulika gari ambalo lilikuwa linatembea kwa kasi mno huku likielekea katikati ya mji. Ni akina Rosie na wenzake ndio walikuwa wako ndani ya gari hii, walikuwa wameshakaribia kufika katika mji wa Haoe. Wakiwa katika mwendo kasi, Rosie alimtazama Romi ambaye alikuwa kama dereva, kisha alisema, "Simama hapo mbele." "Hey, kwani tumeshafika?" Daniela aliuliza kwa jazba kidogo. "Najua ninachokifanya. Just stop there." Akamaanisha kwamba simama tu hapo. Listen Romi, drive a car. Akamaanisha kwamba sikiliza Romi, endesha gari. Daniela naye alisisitiza. Romi alibakia nje ya panda, ni kama kulikuwa kuna sintofahamu baina ya mabinti hao wawili. Sintofahamu hii hakuna ambaye alikuwa akielewa. Rose alimtaka Romi asimamishe gari huku sababu ya kufanya hivyo akifahamu yeye mwenyewe, lakini Daniela hakuwa tayari kusimamisha gari. Kwake alikuwa anahitaji kituo chao cha kwanza kiwe nyumbani kwa Doni Miller. Huko angepanga namna nzuri ya kumtafuta Doni Miller hadi wanampata.
Mnanichanganya na sijui nifanyaje, alisema Romi huku akiwa anapunguza mwendo wa gari. Simamisha gari nimesema. Rosie sasa alifoka huku akiwa anatoa bastola na kumnyoshea Romi ambaye alishafunga breki na gari likasimama. Rosie kuna Romi hakumaliza hata kile ambacho alitaka kukizungumza, sauti ya mlio wa risasi kasikika. Risasi hii ilipenya katika kichwa cha Romi. Usukani ukapokea kichwa kile, damu zikaanza kumtoka. Mwili ukaachana na roho. Romi alifariki dunia. Daniela alitaka kutoa bastola akiwa tayari ameshaishika, alipigwa ngumi nzito ya pua. Damu zilimtoka akapoteza umakini. Alipotaka kujiweka sawa alikutana na ngumi nyingine ambayo ilitoa katika eneo la jicho. Wasichana wengine nao walitaka kuokoa maisha yao kwa kupambana na Rosie, lakini ni kama walikuwa wakimjaribu malaika wa kifo. Kila aliyetaka kupima mziki alirudishwa kwa ngumi nzito. Wawili wakapigwa risasi ya kichwa papo hapo, nafsi zao zikarudi kwa Mungu Baba. Daniela akapoteza mwelekeo, akajikuta akiwa anapewa kerebu moja takatifu ambalo lilimsukuma hadi nje. Wasichana wawili ambao walibakia nao walipigwa kisha wakatoka nje. Rose naye alitoka nje huku mkononi akiwa ameshika bastola. Alisogea kwa msichana wa kwanza akamfyatua risasi katika eneo la tumbo. Msichana wa pili ambaye alikuwa ni Brianna alimwacha akiwa na garagara chini, kisha alipiga hatua hadi sehemu alikuwa Daniela. Akakoki bastola yake vyema na kumlenga. Alipotaka kufyatua risasi, ngoma ilishaisha. Ulikuwa ni mwanya Daniela kujiamsha ili aanze kupambania nafasi yake dhidi ya msaliti Rosie ambaye hakujua ni kwa nini alikuwa ameamua kuwateketeza. Kama ilivyokuwa kwa Rosie sio mchache katika ngumi, ndivyo ilivyokuwa kwake. Walijifunza staili sawa, walirusha ngumi na mateke kwa mtindo mmoja, hivyo kila mmoja alikuwa akimfahamu mwenzie. Rosie alikuwa ni wa kwanza kurusha ngumi kwa mkono wa kulia. Bahati nzuri Daniela aliiona. Haraka sana alikwepa na kurusha teke ambalo lilimpiga Rosie katika eneo la kitovu. FCK come on out of beach, akimaanisha kwamba mshenzi wewe, njoo mtoto wa malaya, alisema Daniela huku akiwa anajiweka sawa. You have 2 minutes, only 2 minutes, otherwise I'm gonna kill you. Fight for your life. Akisema kwamba una dakika mbili tu, dakika mbili pekee ndizo ulizonazo, vinginevyo nitakuua, pambania maisha yako. Rosie alisema, kisha vaguvagu alipiga hatua kumwahi Daniela. Alianza kurusha ngumi kwa fujo, kila sekunde mkono wake ulilisha ngumi. Zipo ambazo Daniela alikuwa anazikwepa na zipo ambazo zilikuwa zinampata. Naye hakuwa mchache, alihakikisha kwamba anapambana kwa ajili ya kuokoa maisha yake kwa wakati ule. Alizamilia kumfanya vibaya Rosie. Baada ya kurushiana ngumi kwa dakika kama mbili hivi, kila mmoja alihema. Hawakuona mbadala wa kuendelea kupigana zaidi ya kurukiana. Walijikuta wakiwa wanaingiana maungoni na kila mmoja alimshambulia mwenzake vile ambavyo alikuwa anajua. Daniela alijitahidi juu chini, akafanikiwa kumwangusha Rosie chini, naye alikaa juu yake. Alimshindilia ngumi kama mbili tatu huko akijiamini kwamba ameshakamilisha mchezo ule, lakini ghafla risasi ikasikika pa. Risasi iliyotoka katika bunduki iliyoshikwa na Brianna ilitoa katika mwili wa Daniela ambaye alidondoka chini. Hii ndo ilikuwa pona pona ya Rosie ambaye alishakula kipondo cha kutosha. Asante, mpiga ya kichwa, Rosie alisema. Brianna alitaka kufanya hivyo, lakini ghafla sauti ya king'ora cha gari la polisi ilisikika. Hawakuwa na jinsi, ilibidi waingie katika gari kisha waliondoka mara pale kuelekea nyumbani kwa Don Miller. Wakiwa njiani, simu ya Rosie ambaye alikuwa kama dereva iliita, alitoa mfukoni. Jina la Dr. Thomas likawa limejitokeza. Umekamilisha kazi yako? Sauti ya Dr. Thomas ilisikika upande wa pili wa simu. Yes, tayari. Vipi, Xiomara amepatikana? Hapana. Ila muda sio mrefu atapatikana. Yupo Flamingo muda huu. Unatakiwa kufanya kitu kimoja. Kipi hicho? Make sure unaingia Flamingo. Wakati Richard akiwa anatoka pale, nawe mfuatilie kinyume nyume ili kisha akishaja mlipue. Muue yeye na Xiomara. Halafu njoo na kichwa chake hapa. Kichwa cha Richard au Xiomara? Big deal ni Xiomara. Fanya hivyo muda huu. Don Miller yuko wapi? Kuhusu Don Miller achana naye. Tunahitaji kwanza kupata bilioni 500. Hizi ndizo za muhimu sana. Kumbuka zipo katika kichwa cha nani? Xiomara. Okay, do it now. Upo na my kid Brianna? Yes. Give her phone. Akionyesha kama mpatie simu. Sauti ya Dr. Thomas ilisikika. Kisha simu ilihamishiwa kutoka katika sikio la Rose hadi kwa Brianna. Safari ya kuelekea kwa Dr. Miller ambako angekutana na Dr. Thomas ilikufa ghafla, na sasa walikuwa wanahitajika kuwahi Flamingo kwa lengo la kuhakikisha kwamba wanampata Xiomara mara baada ya kuingia katika mikono ya Richard. Mipango yote ambayo ilikuwa ikiendelea na usaliti ulikuwa unafanywa na Dr. Thomas, ambao mara baada ya kusikia dili la bilioni 500 za Kimarekani ziko mezani, aliona ni muda wa yeye kupiga hela sasa. Katika kukamilisha azima hii, mtu wa kwanza kuona naye alikuwa ni Rose. Huyu alimpanga kila kitu, alimuelekeza kama wangefanikiwa kupata hela ingelikuwaje na maisha yao yangebadilika kwa kiasi gani. Rose alikubaliana naye. Wakaingia mkataba na plani ilipangwa kwa siri, na huku Rose akisisitiza kwamba Wanahitaji kuwa wawili ili kama watafanya usaliti basi iwe ni rahisi kufanyika. Mtu wa pili akatafutwa na akapatikana. Bahati hii ilidondoka kwa Priana ambaye aliahidiwa pesa nyingi endapo kama angefanikiwa kuwasaliti akina Don Miller. Mpango wa kuwasaliti ulitakiwa ufanyike msituni mara baada ya kumpata Xiomara, lakini kwa kuwa walimkosa katika eneo lile basi walikuwa na kila sababu ya kupunguza baadhi ya watu kwa kuwaua, huku lengo likiwa wapate pesa nyingi pindi watakapokuwa wamegawana. Lakini pia hata kama Don Miller akiwa hai asingeweza kuwatafuta sababu asingelikuwa na jeshi tena la kulipa kisasi. Ngongongongo. Ilikuwa ni sauti ya kugongwa kwa mlango ambayo ilisikika katika chumba cha Xiomara. Akiwa ametoka bafuni bado maji maji hayajakauka katika mwili wake, aliwaza ni nani ambaye alikuwa akigonga. Akili yake ikampa jibu kwamba huenda atakuwa ni mhudumu ameleta chakula, maana alishamwagiza. Akaona anapaswa kuthibitisha kwanza hata kabla ya kwenda kufungua mlango. Alisogea hadi mlangoni akagusa kitasa na kuuliza, nani? Ni mimi mhudumu. Sauti ya kiume ikasikika. Umeleta chakula? Yes. Sauti ilimjibu. Xiomara akawaza, wapi nimesikia sauti kama hii? Zitakuwa zinafanana. Hebu ngoja kwanza. Aliona anapaswa kuchungulia katika kitasa ili kujihakikishia kama ni kweli ama la. Alipopeleka jicho aliona mtu akiwa amesimama lakini hakujua ni nani. Fine, nakuja, alisema na kurudi tena kitandani. Alitafakari kwa sekunde. Wazo la mwisho lilikuwa ni kwenda kufunga. Wazo la mwisho lilikuwa ni kwenda kufungua. Akainuka na kupiga hatua hadi mlangoni kisha akafungua. Kitendo cha kufungua tu mlango, alikumbana na ngumi nzito ambayo ilitua katika jicho lake la kulia. Damu zilianza kumtoka huku akiyumba. Alipotaka naye alijiweka vizuri kwa ajili ya kupambana na adui yake ambaye hakumtambua ni nani. Alipigwa ngumi nyingine ambayo ilimdondosha mpaka chini. Haraka mtu ambaye alikuwa akipigana naye alimziba mdomo kwa kitambaa. Ilichukua dakika moja kwa Xiomara kuhema kisha pumzi ilikatika. Alibebwa kwa kutembezwa huku mikono yake ikiwa katika mabega ya mwanaume yule kama muuguzi anavyombeba mgonjwa ambaye amepata unafuu kisha akatoka na nje. Kwa kuwa alikuwa gorofa ya kwanza, hakukuwa na kazi sana kumtoa, ambapo alipitia hadi mapokezi kisha huyo akaingia zake ndani katika gari. Richard, mbona imekuwa rahisi hivyo? Hakuna CCTV kamera? Msichana ambaye alikuwa katika gari aliuliza. Kazi yangu hii Rehema, najua kuifanya vizuri sana, Richard alisema kisha kama amemtaka Rehema kuondoa gari katika ile eneo. Kwa nini wengine umewacha? Sidhani kama wana umuhimu sana. Are you sure? Akimaanisha kuna uhakika? Yes, hebu ondoa gari, Richard alisisitiza. Rehema alifanya kama alivyokuwa ameambiwa, aliondoa gari. Walitoka hadi nje ya geti kisha akawa ameongoza barabara ya kuelekea nyumbani kwa Don Miller ambako huko Xiomara angekabidhiwa kwa Dr. Thomas. Wakiwa wanatoka walipishana na gari la kina Rose. Nadhani wale pale, alisema Priana huko akiwa ananyosha mkono kwenye gari ambalo akina Richard alikuwepo. Okay, ngoja nigeuze then kwa makini. Kwa kifupi funga mkanda alafu tokeza kichwa katika kioo. Shika bunduki vizuri. Nahitaji one shoot iweze kutua kwa dereva. Umenielewa? Alisema Rose. Priana akakubali kile ambacho alikuwa ameambiwa. Alikuwa kibunduki vizuri kisha kama amejiandaa kutoa kichwa nje ya gari kwa ajili ya kufanya shabaha kwa dereva wa gari ambaye hawakujua ni nani. Waliamini kwamba kama wangemlipua dereva hata gari ingeshindwa kuendelea na safari. Je, walifanikiwa ama ilikuwaje? Tuweke kituo hapo msikilizaji, katika sehemu hii hapa ya 6 ya simulizi yetu. Tutakuwa nayo sehemu ya 7 kuendelea na burudani ya simulizi tamu kweli kweli. Xiomara anatafutwa. Ndio amepatikana au bado ataendelea kutafutwa? Tutajua msikilizaji katika sehemu inayofuata ya simulizi Xiomara anatafutwa. Mtunzi Samdafu, director Oweni kwenye mic. Tukutane sehemu ijayo. Bye bye.